Mwaka 2021 ni mwaka wa kufanya vya akili, ni kufanya vya akili. Mimi naamini Mungu ni ufahamu wa juu ama akili ya juu kuliko akili walionayo wanadamu. Sisi sehemu kubwa tunavyovifanya hapa tunasema ni downloaded from heaven. Ni kweli tunaweza tukachukua idea katika sehemu ya vitu walivyofanya wanadamu, lakini katika hali yoyote iko neema ya akili inayofanyika, inayotumika kuhakikisha tunafanya kitu sawa na ibada, sawa na taabu ya ibada, kwa sababu kuabudu kwetu kwa wimbo tunaimba, wanasema hayatakuwa ya bure maneno haya. Hatuwezi kujifunza akili tukatoa vitu visivyo vya akili. Na sisi katika kitu tunachokitazamia, Mungu atatukuzwa, atajulikana, ataonekana, na sehemu kubwa ya watu watasema Mungu anayeabudiwa na watu hawa na ibada wanazofanya ni sahihi kuliko ibada zile zilizozoeleka, kwa vitu vya akili na vya maana tutakavyofanya. Sisi sio kwenye vitu vya kimiujiza, hatuamini kwenye Mungu afanye miujiza. Kama muujiza utafanyika huo utatukuta mbele ya safari, kwa sababu maana ya muujiza hautegemewi. Muujiza ni surprise.
Ndio.
Lakini kwa sababu tafsiri zimeharibiwa, basi watu wanangojea muujiza, wanaomba muujiza, wanategemea muujiza.
Ndio.
Sasa sisi Kikosi Kazi hatuamini wala hatuongojei miujiza. Kama neno muujiza lilivyo ni surprise. Ni kitu ambacho hukutegemea, hukuombea.
Ndio.
Sisi hiyo miujiza itakapokuwa inakuja itatukuta tukifanya vya akili, tunawaza, tunapiga kazi kwa nguvu. Na zile kazi tunaanza kutafuta tufanye nini ili watu wajue hatujapotea.
Ndio. Ndio.
Tujapokuwa wajinga hatutapotea.
Ndio.
Kweli tunafanya ibada za kutoka asubuhi mpaka saa 3 usiku. Kila siku baada ya kazi tuko kanisani tunaomba.
Ndio.
Tunaomba. Ni kweli ibada zetu ni wakali.
Ndio.
Ni wakali sana juu ya dhambi. Ni kweli.
Ndio.
Ni kweli. Sisi ukija hapa hatuna maombezi, hatuna kuweka mikono juu ya mgonjwa apone. Fanya ibada mwenyewe, vumilia tunavyoomba, omba, kaa muda wa kutosha.
Ndio.
Tunaomba ibada zingine ni masaa 3, 4, 5 wameondoka kanisani. Sisi masaa 12, 13, 14 kila baada ya kazi.
Ndio.
Siku ya Jumatano tunaanza saa 8 mpaka saa 3, saa 2 usiku.
Ndio.
Siku ya Jumapili tunaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 2, saa 3, saa 4 usiku.
Ndio.
Ni kweli ni wajinga, lakini ujinga wetu unatufikisha hapa. Hii sio haba, sio haba, ni moja ya vitu vya akili. Madhabahu hii inaitwa downloaded from heaven.
Ndio.
Imedownloadiwa tu kutoka juu. Tunambariki Mungu. Ni kweli bado hivi ndio minati inafanya kazi ya kuiminya gundi ili ishike sawa sawa.
Ndio.
Lakini katika ule mwaka 2021 wa kufanya vya akili, pasina shaka, pasina shaka hata tufike tu mwezi wa 12 tukasema sisi cha akili ni kile kwa madhabahu hii.
Ndio. Eh.
Hii Mchina kasome.
Ndio.
Sisi tutatoa wazo, Mchina atapigia hela.
Ndio.
Sasa hatuna uwezo wa kuweka ile brand tu kabisa ili atakayekopi, lakini kwa vyovyote vile Mungu ndiye designer.
Ndio.
Mungu ndiye designer tu. Mavazi tunayovaa, acha haya niliyovaa hapa, bila shaka wengi mnayajua mavazi ya Kikosi Kazi ninayovaa. Sasa karibu duniani kote yanaagizwa, watu wanaagiza, nataka mavazi haya.
Ndio.
Nataka mavazi haya.
Ndio.
Na Mchina viko vikopeo fulani visweta wameanza kuvaa akina mama. Sisi tunajua ile ni Kikosi Kazi, ni design ya Kikosi Kazi. Sasa acha sisi tuvute mawazo kutoka kwa Mungu tuyalete duniani, walimwengu wapigie hela na waongeze na kutudharau, lakini hamna jinsi. Nitaka tu nikuonyeshe kwamba hii ni miongoni mwa Vya akili, vya akili. Nawe unajua ni vya akili.
Ndio.
Ili Mchina akasome, hata kama ataanza kutengeneza Mchina na kuuza duniani kote, lakini ijulikane kwamba wazo limetoka kikosi kazi cha Injili.
Ndio. Ndio.
Downloaded from heaven.
Ndio.
Hiyo inachukuliwa moja kwa moja kwenye fikra za Mungu kwa njia ya ibada.
Ndio.
Mungu awabariki, Mungu akusaidie, Mungu awe pamoja nawe. Basi ujue tunapofanya ibada tunalenga nini?
Ndio.
Tunatazamia nini?
Ndio.
Tunakusudia kuwa na akili, tunakusudia kuishi kwa ubora, sio kwa miujiza, kwa akili tutakayoichomoa kwenye ibada.
Ndio. Ndio.
Na katika hali yoyote ni kwamba sio hivyo vitu tumeenda mafundi, sio tumetafuta wapi huko. Fundi tuko naye tu hapa hapa. Ibada sana. Akiona kitu hivi anajua tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Hapa alikuwa anatoa wazo, anasema mchungaji, pamoja na kufanya haya, lakini ile logo ya kikosi kazi ile, ile logo ya kikosi kazi ile tuiweke huko kwenye hiki ni chombo cha sadaka. Kitakuwa sisi chombo cha sadaka hatuweki kikubwa sana, kwa sababu sisi hatukusanyiki ili tukusanye matoleo mengi.
Ndio.
Na sadaka kwa wiki inatolewa mara mbili licha ya ibada kufanyika zake kila siku.
Ndio.
Na hata hatuna mkazo wa toa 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 toa. Kwa na kachombo kenyewe ni kadogo tu, aka kamoja aka akatubadilishi badilishi.
Ndio.
Kwa hiyo aka ndo alikuwa ananipa wazo hapa, ananiambia tukapige logo ya kikosi kazi huku huku. Na madhabahu tu hii mahali fulani, mahali fulani tu hapa tu, tuipige logo ya kikosi kazi ikiwezekana huku nyuma na huku mbele.
Ndio.
Logo tu ile, logo tu ile Pentekoste wa kizamani katika siku za mwisho.
Ndio.
Inasema kwamba katika Yeremia 6:16 inasema simameni, simameni, msiendelee na safari. Simameni, yaangalieni mapito ya zamani.
Ndio.
Sisi kikosi kazi wakati wote wanakimbia, sisi tumesimama. Nakumbuka siku moja nimeenda mito ya Baraka pale kwa Mwakiborwa, nikahubiri, nikasema wazee simameni, kumbukeni mapito ya zamani. Kijana wangu Masanja aliposimama kuhubiri siku nyingine ili mbele, akasema Mbarikiwa alisema tusimame, mimi nasema tuendelee mbele. Basi mimi nasema haya haya mwanangu, haya niendeleeni mbele, ila kikosi kazi tumesimama. Tuangalie mapito ya zamani kwamba baba zetu walimtukuza Mungu kwa kufanya vitu vya akili.
Ndio.
Wewe unampongeza fundi, sio kidogo. Kwa kweli tu sio kidogo baba, sio kidogo. Kama tu kwa mwendo huu hayatakuwa ya bure. Hayatakuwa ya bure maneno.
Ndio.
Hazitakuwa za bure ibada tufanyazo.
Ndio.
Mungu akubariki, Mungu akujaze maarifa na hekima. Tunaamini utafanya vingi vya maana, vingi vya maana. Kwa hiyo tu na mwingine yote kokote uliko ukaona ukataka kifanyie kama hiki bora kuliko hiki, kipindulie kidogo, fanya tu. Fundi tunaye hapa. Fundi tunaye, mtaongea naye tu, mtaongea naye tu mahali tugarama tu hapa na pale, basi na nyie tu mtakuwa na kitu fulani cha maana sana mahali uliko.
Ndio.
Naamini kutoka hapa basi na furniture za ndani tutaanza kuonyesha moja baada ya nyingine.
Ndio.
Furniture za ndani itaanza kuonyesha moja baada ya nyingine. Barikiwa sana.
Amen.